Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera ametoa mwezi mmoja kwa shirika la viwango nchini TBS kufika katika kiwanda cha kusindika mazao ya mbogamboga na matunda kilichopo jijini Mbeya ili kukagua na kuona kama bidhaa za kiwanda hicho zinastahili kuwekewa nembo ya ubora ili ziweze kukubalika katika masoko ya ndani na nje ya nchi. RC Homera ametoa agizo hilo baada ya kutembelea kiwanda hicho ambacho kimejengwa kupitia mradi wa KIBOWAVI kutoka shirika la Helvetas chini ya programu ya AgriConnect kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya.
Ningependa nitoe wito kwa wananchi kwamba tayari kiwanda kimezidi kutamalaki, kimezidi kupokea vifaa na mashine mbalimbali. Waje wajifunze, cha kwanza. Cha pili, waje watumie hizi mashine kuja kuongeza thamani ya bidhaa ili tuweze kupata soko zuri zaidi la ndani na nje. Lakini jambo lingine ni kwamba niwaombe TBS wasikae ofisini. Huu mkoa kama wamefika kufanya kazi wafanye kazi. Haiwezekani bidhaa zimo humu ndani mpaka leo hazina nembo ya TBS. Na TBS kanda makao makuu yao ni Mbeya. Ina maana wanakaa zaidi ofisini kuliko kutembea kwenda kuangalia bidhaa za wananchi. Kwa hiyo mimi nawataka ndani ya mwezi mmoja nione bidhaa 3 au 4 5 zimeshapata nembo ya TBS. Vinginevyo nitamjulisha mkurugenzi mkuu wa TBS, atatuambia kwamba hawa watu wake huko wanafaa au hawafai. Lakini jambo lingine, nahitaji wananchi pia watengeneze bidhaa zenye ubora ili TBS atakavyofika aweze kuweka nembo yake kwenye sehemu ambayo ina uhakika na anachokifanya. Lakini jambo la mwisho ni waombe sana halmashauri zetu, kama alivyosema katibu tawala wetu wa mkoa kwamba natakiwa waje hapa wale 10% ile akina mama, vijana na watu wenye ulemavu kuja kujifunza kwenye kiwanda hiki. Baada ya hapo sasa halmashauri nazo zibadilike, badala ya kuwapa hela watu wakagawane huko, sasa twende tupate pesa tujenge viwanda hivi vidogo vidogo vingi kama hiki. Hiki ni kikubwa, lakini tupate sasa kiwanda kingine ambacho ukienda Busokelo ukutane nacho, ukienda Rungwe ukutane nacho, ukienda Mbarali ukutane nacho, Kyela, Mbeya DC, Mbeya Jiji na maeneo mengine yote tunakuwa na viwanda kama hivi.
Katibu tawala mkoa wa Mbeya Rodrick Mpogolo ametoa maelekezo kwa halmashauri za mkoa wa Mbeya, huku Daniel Kalimbia na mkurugenzi wa shirika la Helvetas wakiweka bayana juu ya gharama za mradi huo.
Mimi na Mbeya sisi ni wakulima wazuri kabisa wa kila mazao, na bahati nzuri hali ya hewa ni nzuri, kwa maana uzalishaji wa mazao ni rahisi, kwa hiyo hakuna tatizo kabisa. Kwa hiyo mimi niungane na wewe kwamba ndicho ambacho sera ya serikali yetu inasema kwamba tujenge ushirika, mwisho wa siku wananchi wawe katika vikundi, waingie kwenye uzalishaji na watumie kiwanda hiki kuweza kuongeza thamani na mwisho wa siku kuongeza mazao ambayo watayauza kwenye masoko. Tena faida iliyopo ni kwamba bidhaa ambazo zinazalishwa kwenye kiwanda hiki soko lake ni la ndani, sio soko la nje. Kwa hiyo hakuna usumbufu wote. Na faida kubwa iliyopo ni kwamba kiwanda hiki kiko Mbeya.
Kiwanda cha Mbeya ni kiwanda kikubwa kati ya viwanda vyote. Kiwanda mpaka sasa kina thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 1.3, lakini natarajia itakapokamilika inaweza ikafika bilioni 1.5 kwa sababu baadhi ya mashine bado, lakini kuna zingine nyingi zimeshafika. Tumeshapata mashine awamu ya kwanza na awamu ya pili kontena limefika juzi na zimeshushwa ziko hapa. Tunategemea kontena la mwisho litafika wiki ijayo, lilishafika bandarini. Kwa hiyo itakuwa ni kiwanda kikubwa, kuna zaidi ya mashine karibu 30 zitakuwemo kwenye kiwanda hiki. Kwa hiyo kila aina ya mboga mboga na matunda yanaweza yakaongezwa thamani kwa kutumia mashine zilizopo hizi. Ni mashine ambazo ni rahisi kwa wakulima au wasindikaji wetu kuweza kuziendesha, lakini pia tuna vijana ambao wameajiriwa hapa. Tunao watumishi 7 ambao wameajiriwa na kiwanda hiki hapa. Kazi yao wamo, kuna maafisa wa uendeshaji wa mitambo, lakini wapo vijana wengine wanaohusika na kuangalia masuala ya ubora zaidi.
Well, I'm also very proud that we are standing here in front of the food park in Mbeya. I think we've already put efforts in this food park since more than 2 years at the moment, and we are happy with the fact that it's taken up quite nicely. To be honest, I haven't been here since more than half a year now, so I'm also very curious to see where we are now. I've met the team who is managing the processing, team of young people, boys and girls. They're very enthusiastic. I think we've also invested in capacity building of the people who work here. And I think we believe that this food park will pick up very nicely in Mbeya. And And I'm looking forward. I'm already having a shopping basket full with products, by the way, which I just bought in the supermarket. So.
Hii ni Site TV, mimi ni Castus Busolo, tukutane site, tukutane kazini.